Yes, alikuwa anapanda ndege. And guess alikuwa ameweka wapi hizi vitu? Ndani ya unga ya ugali.
Fungua vizuri kabisa, vizuri kabisa, amefungua hapa na akatia hapa, amefungua vizuri, imagine, na akatia bangi hapa ndani, akatia bangi vizuri, unga wa bangi akautia vizuri pale katikati pale, akausukuma vizuri na gamu ili usishikane na unga mwingine wa sima, akaweka pale katikati vizuri vizuri kabisa, na akasil vizuri, akasil ule unga wa sima hivi akakupea.
Yaani you guys, watu wanadhani mumemiss ugali, kumbe ni matusi zingine mumemiss. Wa Gulf, you guys. Anyways, strong ni sawa man. She has been taken into custody and hizo vitu pia zimekuwa confiscated. She is now the guest of Lang'ata. She is now soon to be the guest of Lang'ata kama kawaida. Yeah, pale ataenda
So guys, there is a time that sipendi sana kuamini huu msemo wa kwamba ni ngumu sana kumrekebisha mtu ambaye amesafiri ama yataka kusafiri kwenda sehemu za Uarabuni ili kwenda zake kufanya kazi.
she will Oh, and don't forget to look your adverts. If you want to see your adverts in my videos, don't forget to the guys.
Yani it's very hard to advise someone ambaye yataka kwenda fanya kazi especially nchi za Uarabu kutoka 254 ama kutoka sehemu ya Afrika kwa ujumla. E bana, jana kulitokea habari ambayo ilikuwa ni breaking news na ilikuwa ni trending as well, mjini pale Nairobi JKIA Airport, ambapo mdada fulani ambaye alikuwa anataka kurudi zake kazini Qatar Doha, that is, ili aje afanye kazi ama ili aendelee na kazi yake. Alipofika zake airport akapatikana na bangi kilo 2 ambazo amezificha, unga wa bangi ambao ameuficha ndani ya unga wa sima ambao alikuwa amebeba asafiri nao aje nao ndani ya Doha Qatar. So ilikuwa gazba na ilikuwa shida, ilikuwa mushkili kiukweli, na mwisho wa siku tunavyoongea sasa hii amelala rumande, anasubiriwa kufanyiwa kesi ama anasubiriwa kufunguliwa kesi aende kotini ili aweze kufungwa rasmi. Sasa utaona kabisa huyu haizitoboa automatic kwa sababu evidence imepatikana na evidence ikaonyeshwa mbele ya hadhara na hana utetezi wowote, kwa sababu we always come. That's why nilipopata na hii video there's something which came to my mind, nikasema kwamba I always advise people, na nikamwambia kwamba the main purpose ya kufungua ino channel ya KG Chipande ni kuchanuana na kukatazana maovu yote na kuenekeza yale ambayo ni mema. Najaribu juu chini, yani niwaambia kwamba hili na hili na hili sio sawa, na hili na hili na hili ni sawa, hili na hili usilifanye, hili na hili halifai kufanya. Ni video mara ngapi tushafanya video nyingi sana hapa za kuhusiana na airport. How many times have we come up here tukaongelea kuhusu airport, tukaongelea vile vitu ambavyo unafaa kubeba kama unaenda zako nyumbani, zile vitu ambavyo unafaa kubeba kama unakuja huku, na tukaja mara ngapi hapa tukakatazana maswala ya kubebeana mizigo, maswala ya kwamba unabebea mzigo rafiki yako, maswala ya kwamba kuna rafiki ama kuna mtu ambaye mnajuana na ya kutuma mzigo umletee, na wewe uko radhi umbebe ule mzigo bila kuangalia, just because unamwamini yule mtu ama just because ya kwamba yule mtu ni mtu wako. Tukapeana scenarios kibao sana hapa. All of this year tumekuwa tukipeana hizi video, haiishi wiki. Mimi am very much sure ya kwamba haiishi wiki bila mimi kuja hapa na kuongelea stories za airport, yani haiwezi kaisha. Na mostly huwa tunachanuana na kuelezana vile ambavyo ni vitu vizuri ama ni vitu ama ni jinsi gani mtu anaweza akajipanga ili ende zake airport. So ikitokea time mpaka sasa nikisikia ya kwamba kuna mtu ambaye alikuwa afanya kazi Uarabuni na bado still anashikwa na madawa ya kulevya, anashikwa na bangi kwenye airport akisafiri akitaka kuja Doha Qatar, sijaelewa kwa kichwa mpaka sasa, not unless ni mtu ambaye alikuwa ni kama anajisacrifice ama anataka kujitoa muhanga ili aende zake akale maharage mabichi jela tu. That's what I can say. So huyu dada yetu bana hajatoa information mpaka sasa hii na hajatuambia endapo ule mzigo ambao ulikuwa pale ndani ni wake ama sio wa kwake, amefanya kutumwa, lakini ni story ambayo iko ama ukweli ambao uko kupitia evidence ambayo imeonyeshwa ni kwamba mdada wetu ameshikwa na bangi kilo 2 ambazo alikuwa amezificha kwenye ugali, unga wa ugali ndani ya sima. So we need to speak something about hiding things ama hiding things ili isionekane. Kuna vitu ambavyo watu wengi sana wanaficha na mwisho wa siku vinafanikisha kupita airport na kusafiri salama salmini, na kuna vitu vingine navyo pia vinashikwa pale airport na mwisho wa siku mtu kuwekwa jela pale. Airport iko na jela ambao mtu unaweza kuwekwa pale for some few days ili ufanye uchunguzi, mwisho wa siku utatolewa, utapelekwa jela ambayo iko ndani kabisa huko Nairobi Kamiti huko. Na tujue pia mtu unaweza ukapita JKIA na ukawa uko na pombe ama ukawa uko na mihadarati, na mwisho wa siku ile nchi ambayo unaenda before utoke nje wakata check out ushikwe kule ama upatikane kule, na hivyo basi ndio itakuwa hatari zaidi, kwa sababu itabidi ufungwe nchi ambayo sio ya kwako, na baada ya hapo utakuwa deported, hautaweza kurudi zako kazini. So we need to speak something about this. There's something ambayo hii kitu ambayo inaitwa bangi, kitu ambayo inaitwa madawa ambayo labda ni madawa ambayo hayatakikani kwenye ile nchi, especially kuna watu sana wanapenda sana kubeba madawa ya kutoa mimba, madawa ambayo yanatoa ujauzito.
We are talking about Qatar kutoka Kenya, that is most of the Kenyans ambao wanakuja Qatar. Kuna vitu ambavyo ni illegal ambao wanapenda sana kuvibeba, na kwa sababu washasikia mwingine ashaibeba na akatoboa, yani hakushikwa, nao pia hawaoni big deal pia au kubeba, kwa sababu wanajua nini? Wanajua they gonna do a business with those things, kwa sababu hiyo dawa, hiyo pill, I'm very much sure Kenya ile pill ile ya kuzuia ujauzito ama ile pill ya kwamba mtu anaweza kameza leo na akafanya mapenzi na asipate ujauzito, nafikiri Kenya inatoka na 150 shillings ama 7 shillings, kitu kama hiyo. I'm not sure because sijainunua hata moja, but I'm very much sure haipiti 200, haipiti 200 shilling. Lakini believe me, hiyo pill ikiingia ndani ya Qatar inauzwa almost 150 Qatar riyal ama 100 Qatar riyal, that is almost 5000 Kenyan shilling or 4000 ama 3600 Kenyan shilling. Hiyo pill moja ambao watu wanawake wanafaa kukumeza ili wakafanya upumbavu wao, wakafanya mapenzi na wasipate ujauzito. Lakini Kenya inatoka na shilingi ngapi? 150 ama 200, let's see. So unaweza kuona kabisa watu wanafanya biashara ama wanataka kubeba hizi vitu ili waje wafanye biashara, ili wafanye nini? Wa gain a lot of money, wa gain pesa zaidi yake. Na kwa sababu hivyo basi ya kwamba Kenya haikuchuji ushuru endapo utatoa vitu kutoka Kenya na usafiri navyo nchi nyingine, Kenya haitakuitisha ushuru. Yaani wewe ukibeba bandari nzima ya unga wa sima Kenya, ambao ni unga ambao umetengenezwa Kenya, na ukifika nao airport unataka kusafiri nao uende nao Saudia au uende nao Dubai au uende nao UAE kwa ujumla ama uende nao Doha, ukishafika airport pale hautachajishwa ushuru wote, hautatolewa ushuru wote, utaruhusiwa upite roho safi kabisa, yani kwa sababu ya exporting that product ambayo ni faida kwao kama wananchi, kama Kenya kwa ujumla. So hawezi kuitisha ushuru. That's why mostly watu wengi wanachukulia hiyo advantage in a way that watu wanachukua chakula kutoka Kenya, na kile chakula kwa sababu wanajua kabisa hichi chakula hakiwezi kikaguswa au hakiwezi kikakuwa perused, hichi chakula hakiwezi kushukiwa ya kwamba kina mihadarati ndani. Watu wanachukua advantage kuweka mihadarati pale ndani ya chakula, vitu kama mongoka. This time back I used to ask myself, mongoka unaingiaje Qatar? How? Mpaka I was asking myself, but ukishafuatilia wale ambao wanaoingiza wanakwambia wanabeba sukuma, wanabeba sijui mchicha, kuna mboga inaitwa mchicha wale ambao wanajua, wanabeba sijui kuna mboga inaitwa mnavu, hiyo matembele hayo, wanachanganya, wanachukua yale majani wanachanganya pamoja pamoja na wanafinika pamoja kwenye pepa, wanaiweka. Wakifika airport ikitolewa inaonekana ni mboga tu za kawaida, ni mkunde huu, ni mnavu, sijui ni sukuma wiki, ni mchicha, wanaonekana tu ni mboga za kawaida. Kumbe pale ndani kuna majani ya mirungi ama kuna majani ya mongox. Of which wakishafika huko wanadondoa sasa polepole, wanaweka mongoka kando, mongoka kando, mongoka, wanachukua the packed. I'm trying to check but it's a small pack like this, eh? Kipaketi tu kama hichi hivi, wanachukua pack kama hii ndogo tu kiasi kama hivi. Hii pack kama hivi wanajaza jaza tu majani kama 20 au majani kama 15 tu hivi, na hiyo majani unauzwa kwa 50 Qatar Riyal, yani shilingi 50 za Qatar, of which ukiconvert into Kenyan shilling utapata it's almost 1700 Kenyan shilling. So hiyo kipakti kimoja ambayo Kenya unaipata labda kwa shilingi 10 ama shilingi 20, hapo unakuja unauza 1700. So unaweza kuona ni faida ya shilingi ngapi huyu mtu anaweza katia kwa hiyo pakti ama kwa hiyo mijani ambayo ameleta. Na sometime pia mtu anakutuma ama unatumwa wewe ambao uko kule Kenya, umejulikana umeenda vacation, na kwa sababu unataka kurudi, mtu anakutuma na kisha kutuma yeye anajiset vizuri yeye mwenyewe ili wewe usione, alafu yeye atarajia kwamba ukifika airport ule mzigo pia pale usipatikane, yani usionekane kwamba umebeba vituko pale ndani, ili mzigo ukishafika huku unamtilia faida yeye na wewe hata kupa chochote ambaye ashakutuma. Na most of the time unapata mtu anakutuma mzigo. Tuongeni tu kweli, huyu msichana sioni kama anafaa kulaumiwa, huyu msichana sioni kama twafaa tumrundikize lawama endapo atakuwa ashatumwa. Kama yeye ndo amefanyia upumbavu wa kutia bangi ndani ya sima ya unga wa sima, basi anafaa bebe lawama. Lakini kama kuna mtu ambaye amemtuma, sidhani kama tutafaa tubebe lawama, kwa sababu you can just imagine that hii ni mfuko unga wa sima, unga wa sima, na mtu unga wa sima amefungua vizuri kabisa, vizuri kabisa, amefungua hapa na akatia hapa, amefungua vizuri, imagine, na akatia bangi hapa ndani, akatia bangi vizuri, unga wa bangi akautia vizuri pale katikati pale, akausukuma vizuri na gamu ili usishikane na unga mwingine wa sima, akaweka pale katikati vizuri vizuri kabisa, na akasili vizuri, akasili ule unga wa sima hivi, akakupea. I want you to imagine this scenario. Akakupea, kisha kupea, unaona kabisa it's sealed, unaona kabisa hapa juu it's sealed, Na wewe kwenye akili yako unajua kabisa KG alituambia tukipewa na mzigo ama tukipewa mzigo na mtu yoyote, we have to pension that mzigo. Yani lazima tuuangalie ule mzigo tuone uko sawa. Sasa unajua ukiona hii ni unga wa sima kilo 2, uko sawa, hajafungua huko. Unaweka, unapanga, unatia ndani ya bagi lako, unajua uko sawa. Kumbe pale ndani pametiwa nini? Pametiwa bangi. Maskini ukishafika airport ndio kinakuramba sasa, kwa sababu airport huu mzigo hauangalii na macho. Airport huu mzigo unapitia kwenye machine, of which ile machine ndio ina detect, anaona kila kitu pale, of which akiona kitu kama unga, lakini ule unga anaona blackish pale katikati. Yaani anaona kabisa ile ni pakti ya unga na anaona pale ndani kumejaa unga, anajua ule ni unga, lakini hajui ni unga wa nini, lakini anajua kabisa that's a flour. Itabidi akwambie toa, ama ataiweka X ile bagi, wataifungua. Wakishaifungua wataona kuna hii ni unga wa dola. Wakiona ni unga wa dola watakwambia okay, regesha ile bagi, regesha. Akwambia okay, chukua unga uregeshe pale kwenye machine. Ule unga utaingiza kwenye machine, alafu ule unga kadri unavyopita peke yake wataona hiyo ndo part ambayo iko na blackish katikati. Sasa kama wako na uharaka watakuwa na ile okay, enda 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 zako. Sasa ukishaenda zako, ukishafika ile nchi ambayo una check out, ndio na kinakuramba unapatikana kule, kwa sababu wale hawana cha haraka, they need to check. Lakini Kenya ukipata una haraka watakuachilia, lakini ukipata nao pia wameamka vizuri, kama wanachunguza vizuri, watakwambia either wa sniff, kuna kidogi kina sniff, na vile vidogi vikisniff vikipata kuna kitu, kile kidogi kitakwamilia kwa ile bag, ama wachukulie ile back packet tena wairegeshe kwenye mashine. Ikishapita kwenye mashine, wakishaona blackish watataka kuifungua upya sasa. So wakishaifungua ndo watapata napo ndani kuna kitu ambayo imefunikwa labda na tishu ama na nini, umefunika wenyewe vizuri. Wakiangalia hivyo wanapata kuna unga wa bangi hapo ndani, na labda hata si mmoja, ni pakiti kama 20 umezibeba mwenyewe, kwa sababu ile bag, labda ile bag unafaa ubebe 20 kilogram. 20 kilogram umebeba kama pakiti kama 10 ama 20 za kilogram moja moja zote, kwa sababu wataka kubeba mwenyewe, atakuja ambia ninauza hizi ama hizi mara nimebebea rafiki zangu, utaruhusiwa au utachajua ushuru. Lakini sasa imagine hizo bagi zote umebeba yani umebeba viji nini nini hapo, vijiroborobo vya bangi, vijiroborobo, automatically kitakuramba. The same thing happened to this lady maskini. Amepatikana, unga umepatikana vizuri, lakini ulikuwa una bangi ndani. Sasa maskini amechukuliwa, sheria itamkumba na tutamhurumia, namhurumia kiukweli, kwa sababu sijajua ni kitu gani ambacho kimemfanya yeye aeke ile bangi, ama sijajua ni kitu gani ambacho kimemfanya akubali kutumwa na mtu bila yeye mwenyewe kujua. So automatically, kwa sababu hata kama ni wewe, vitu kama hivi ni rahisi sana kushikwa. So afadhali uitwe mbaya, afadhali uitwe wewe una roho mbaya, lakini historia ya kubebea mtu mzigo achana nayo, isikuharibie maisha yako na isiharibie maisha ya wale ambao wanakutegemea. It is what it is. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share.
Right and center, hiyo ndio story mtu wangu imeshika. Hatukatai my friend, lakini acha nikwambie kitu moja. Unaambiwa adui wa binadamu ni binadamu. Kuna huyo kazini yako mmoja yuko majuu, hataki ufike majuu. Kuna huyo rafiki yako yuko majuu, hataki ufike majuu my friend. Hao ndio wale watu watakwambia bro, niko na mzigo mazee mkwetu mazee. Unaweza nibebe hiyo mzigo. Ukijichocha chocha mtu wangu unaenda kubeba hiyo mzigo. Kumbe hiyo mzigo ndio setup mtu wangu. Imefichwa vidude hapo ndani mtu wangu, unaenda unashikwa na trafficking my friend. Unafungwa ndugu yangu, yani wewe badala uende majuu unaenda Kamiti. Kuambiana kuko kusikilizana ndio hakuna. Nikiwaambia hapo mkuwe na roho mbaya, mnasemanga niko na childhood trauma.